Wapi? Uko hapo maskani? Ah, nisubiri basi. Sawa. Poa.
Haya sawa mwanangu, karibu sana, jisikie huru, hapa ndo nyumbani na wakati wowote unakaribishwa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Mimi mwanangu nataka kujua familia yako. Baada ya hapo tupange mipango ya ndoa, wewe na mtoto wangu.
Sawa mama, kuhusu ndoa mi nimekubali, ila kwa familia yangu kwa sasa iko mbali.
Haya sawa mwanangu, nimesikia mimi, lakini tunataka tu wapate wazazi wako kama wataridhika, kwa sababu hili jambo si dogo. Tunataka mupate baraka pande zote mbili.
Yes, niambie. Eh, niko. Utanipata, waweza kuja. Eh. Poa, leta mchongo sasa.
Poa.
Mchongo wenyewe ndo upi?
Mchongo wenyewe ni hivi. Nataka umsambaratishe kabisa ule bosi Sule yani. Mchongo ndo huo. Yaani nisimuone kabisa katika hii dunia.
Okay, natumai umejipanga vilivyo. Si unajua naongelea kuhusu nini?
Ndiyo.
Safi. Kazi yako itafanyika. Lakini na wewe bora umejipanga kuhusu pesa. Umenielewa? Eh.
Habari zenu wanangu. Namuulizia msichana mwingine aitwa Bella. Nijue kwao mwakujua?
Hey, hey. Humu tu. Nzuri mama. Una kifua cha kutaka kujua habari za Bella? Unacho mama yangu? Makubwa.
Hey, hebu acha nicheke.
Haya, kipi kinachowafurahisha wanangu?
Hivi mama, wataka kumjua Bella alivyo ama wataka kumjua kwao ama wataka kumjua kivipi wewe? Maana vyovyote sisi hapa tutakwambia, lakini utuambie wataka kumjua kivipi. Na kusikiliza mamangu.
Mwajua wanangu, Bella ni mkaza mwanangu mtarajiwa. Kuna vitu nataka kujua.
Masikia nikupakulie wa moto. Kusema ule ukweli, kama Bella ni mkaza mwanao mtarajiwa, hapo utasema sawa. Lakini hivi nikuulize, mwanao kakosa mke kabisa? Yaani katafuta kabisa kila mahali, kakosa mke kabisa mpaka kaona Bella. Sawa, hiyo si shida.
Mama, Bella ndo mkaza mwanao? Wataka kuwa kijakazi ndani ya nyumba ama? Hey, makubwa.
Yaani mama, hapo mwanao kaupika mwingi. Bella si mwanamke hata kidogo. Bella hana tabia nzuri. Alafu Bella ana tabia kushikana na watu wa ovyo ovyo, watu wenye wasikisikia, watu wenye wanaogopa ogopewa hawa. Bella yeye kundi lake. Ukisema kwa madisco Bella yuko. Ni ngoma gani itakuwa mtani Bella siende? Mama, hapo Bella hakuna kitu. Na kama unataka kwa kina Bella mama, kona mbili tu hapo mbele utakuwa umefika.
Si aliniambia familia yake haiko huku wako mbali. Kumbe wako hapa.
Mama we, hakuna cha umbali wa wapi wale umbali wa wapi. Kusema kweli Bella, kwao nimekwambia ni kona mbili. Kipiga hii kona ile nyingine hapo mbele, ulizia tu kwa kina Bella utaonyeshwa huo mji. Na alishindwa kukwambia nini wazazi wako wake huku kwa sababu ya kuficha maovu yake. Ukifika kwa nyumbani ukweli utaupata.
Mama we, Bella huyu mwana mzuri mwenyewe ule, basi bibi ni huyu kiruka njia. Ha, hauna mkaza mwana mama, hauna mkaza mwana, mkosekewa mama wewe.
Kachanganyikiwa. Jipange mama.
Acha nikupe pole mamangu, lakini ni hapo tu kona utapaona kwao.
Fanya vizuri wanangu kunambia, sikuwa najua.
Basi huo ndo huo mama, na unakaribishwa. Karibu tena.
Haya basi wanangu, acha niwaache mimi.
Sawa mama yangu.
Haya.
Umu tu. Aya, sawa mama. Hey, mama katimba hayo. Ha, makubwa madogo yana nafuu.
Kaya kanyaga ndugu yangu na mitandio yake ile.
Oya, yere.
Here.
Pe.
Shwari.
Mbona tena leo umeenda machimbo kweli?
Ah, ngoma zi. Hatujapata location yoyote sasa hii.
Tunakuangalia wewe saizi umeingia, tuangalie kama utatupa rada gani yani. Tumetulia tu hapa maskani, hatuna rada yoyote ile. Tunakusikiza mkubwa, rada yenye utatupa ni rada gani?
Mnasema hamjapata chochote? Sijatarajia kama mnazembea kiasi hicho. Oe, mnatarajia mimi ndo niwaletee mchongo? Kwa hivyo mkae makini, la sivyo nitawasambaratisha. Mmenisikia?
Ndio.
Mkomae. Sawa vijana wangu?
Ndio kiongozi.
Leo nimekuja na mchongo. Mchongo wenyewe unahitaji umakini. Unajua mimi nawaamini sana. Sawa?
Ndio.
Mbali na kutumia nguvu, tutumie akili pia, sawa?
Ndio.
Ndio. Ah, big boss. Hiyo haipingwi hiyo. Wewe tupe mchongo tu. Tunakusikizaye kamanda. Bila wewe sisi hatufanikiwi na kitu chochote kile.
Kabisa yani. Wewe tupatie lebo tu, wa mwendo wa chupi mwanangu hapa tunaivana tunaivua, tupe mchongo big boss.
Oa, kuna mchongo na ni bonga bonga la mchongo. Kwa hivyo kuweni tayari wakati wote, nitawashtua. Mtakula vizuri vijana wangu. Sawa?
Ndio kiongozi.
Ndio.
Mtaishi vizuri.
Haipingwi mwanangu.
Mwanangu, mwendo wa panga
Mwendo wa shoka.
haipingwi hiyo kamanda.
Mama? Bella?
Oh, umerudi. Asante.
Wa alaikum salam. Bella. Mama mbona simuoni? Yuko kweli?
Ndiyo, mama yupo ila amejituliza kiasi.
Basi muite, ni mazungumzo na yeye.
Sawa, subiri nikakuitie.
Mama.
Hey, mwanangu. Ushaingia?
Sawa, nipo ndani.
Haya mwanangu, habari ya kazi?
Ah, mama, habari ni nzuri tu. Sijui hapa nyumbani.
Habari hapa pia ni nzuri. Nimeongea na ule msichana kuhusu mambo ya ndoa, ameniambia wazazi wake wako mbali. Sasa kwa hivyo nikamwambia na mimi mpaka tuwapigie simu tuwajulie, kwa sababu ndoa si machezo mwanangu. Ndoa ni wazazi wawili wawe wako, wakumeni na kukeni.
Ni sawa mama. Kwa hiyo suluhisho kamili ni kuwa lazima tuwapigie simu, si ndio mama? Maana ni kama anatoa ushauri huo. Bila kuwajulia wazazi wake hatuwezi funga ndoa, maana kama vile nimezungumza, ndoa ni muungano na familia mbili ama watu wawili. Kwa hiyo mama, nakusikiza wewe. Kwa lolote lile tuko pamoja.
Ni sawa mwanangu, haitawezekana kama tuamue sisi uamuzi peke yetu. Lazima tuungane, familia mbili ziwe zimeungana.
Ni sawa mama. Kwa kauli hiyo nimependa zaidi. Kwa hiyo tuombe dua, maana sasa ni jioni na penye nimetoka nimechoka. Kwa hiyo tuombe Mungu, maana sasa hii naona nyakati zinasonga na kauli mbiu wahenga wanasema waambiwalo ndio waliwalo. Kwa hivyo mama, mimi nakushiriki Kwa lolote lile. Kwa hiyo acha mimi nielekee ndani nikalale.
Inshallah mwanangu.
Sawa, jioni njema.
Heri inshallah. Inshallah mwanangu.
Naam, vijana wangu nimeweka tayari. Sasa nilikuwa nasubiri wewe unitumie picha. Na kama ulikuwa ushanitumia tayari, basi acha niangalie hapo WhatsApp. Sawa sawa. Kazi yako tutaikamilisha vilivyo. Sawa. Bora utayarishe pesa yetu.
Mama, nenda kanisaidie nani maji ya kunywa. Wewe sina kutuma uniletee maji. Ah, madharau gani ya mtoto wewe? Na kutuma maji aniletea maji ya chumvi.
Mama, umenituma maji nimekuletea. Hao maswala ya kuwa ni ya chumvi au ya baridi mimi hayanihusu, usinisumbue.
Wewe wanijibu mimi madharau? Nilikuona msichana nzuri nikamwambia mwanangu akuoe, kumbe sasa hivi utakuwa na madharau hayo.
Eh.
Oh, nilipopata mke, moyo wangu kabadilika. Nilimpenda sana, nikamsahau mama yangu. Alinilea kwa machozi usiku na mchana, lakini mimi nilimpa maumivu bila huruma. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako.
Lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Uliponiita kwa huruma, nilikataa kusikia. Uliponipa ushauri, nilikuona adui. Ulikuwa na maono usiku, ukilia kwa ajili yangu, lakini nilikukataa, nikapoteza njia yangu. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Hakuna kama mama duniani, hakuna upendo kawi kuishi. Lakini mimi nilikuwa kipofu, nikakuchoma moyo wako wa dhahabu. Leo naomba radhi, nimeona makosa yangu, nimeona upendo wa mke si kama wa mama. Mke anaweza kuondoka, lakini mama anabaki. Naomba nisamehewe, nichukue tena nafasi yangu. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Mama, mama, radhi yako ndio uzima wangu. Nirudishe mikononi mwako, nisafishe roho yangu.